Taifa letu linaitwa ni democratic government, na taifa hili indicators zake ni pamoja na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni. Lakini ili dira hii 2020 2050 iweze kupata mafanikio vizuri, tukiwa ni viongozi wa dini tunapendekeza kuwe na mipaka katika huo uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni. Kwa nini? Tumeona katika kuinua uchumi wa taifa letu kama serikali, viongozi wanabezwa kwa maneno ambayo kama viongozi wa dini hatuwezi tukayanyamazia. Kiongozi mmoja ndani ya siasa anasema afadhali umwamini Ibilisi kuliko kumwamini kiongozi ndani ya serikali, ambaye huyo ndio akisimamia mifumo ya kuboresha uchumi ndani ya taifa letu. Lakini si huyo tu, pia tumeona kiongozi wa kisiasa anambeza hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni uhuru wa kujieleza, uhuru wa maoni. Sasa haya ni maoni gani ambayo yanavunja heshima ya rais wetu, kiongozi wa nchi yetu? Ni sangapi uchumi huu ambao tunataka tuufikie 20, 25, 20 na 50 tutauboreshaje ikiwa wale ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza tunawadharau, tunawabeza, tunaona ambacho wanakifanya sicho? Kwa hiyo nikiwa ni kiongozi wa dini, maoni yangu kwamba huu uhuru wa kujieleza huo una mipaka. Kwa wale ambao wanafikia hatua ya kumbeza na kumkashifu Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, hapana, lazima kuwepo hatua mbadala. Uhuru huu tunaona umepitiliza, na kama kweli tunataka tujikomboe, kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma hiyo, swala la miundo mbinu ya barabara ilikuwa ni shida, usafiri ni tabu, lakini leo watu wanasafiri, mashule yamejengwa, ni tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo lazima hawa ambao wanayatekeleza haya tuthamini mawazo yao, mipango yao, na kama kunakuwa na lugha ya kurekebisha, basi ziwe ni lugha za staha, lugha za staha pindi mtu anapokuwa anazungumza. Kwa hiyo maoni yangu, mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa kikao hiki, ni hilo. Tukiwa ni viongozi wa dini, tunaamini kwamba serikali ambayo ipo madarakani imewekwa na mkono wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko madarakani wana haki ya kuheshimiwa. Sasa huu uhuru wa kujieleza huu mpaka inafikia Mheshimiwa Rais anamezwa, anatolewa maneno ambayo hayana staha. Hapana, dira hii hatuwezi tukafikia. Waziri mkuu anatolewa maneno ambayo si mazuri kwa nafasi yake. Yaani usimwamini waziri mkuu, afadhali umwamini Ibilisi. Yamo ndani ya mitandao mnayaona. Hasa tukiwa ni viongozi wa dini, maneno kama haya hatuwezi tukayavumilia. Lazima tuishauri serikali yetu huu Kwa kiwango kizuri katika sekta mbalimbali za uchumi, afya, elimu. Lazima serikali yetu huu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni uwe una mipaka. Asante.